Sehemu ya kwanza. Usiku wa Goma ulipasuliwa na milio ya risasi na milipuko, kana kwamba ardhi yenyewe ilikuwa ikilia kwa maumivu. Mtaa wa Katindo, ambao hapo awali ulijulikana kwa utulivu wake, sasa ulikuwa shimoni pa hofu. Waasi waliovamia kutoka mashariki walikuwa wakiteketeza kila nyumba waliopita. Likuta Okasi, msichana mwenye umri wa miaka 20, alimshika mdogo wake Mbemba mkono kwa nguvu. Nyumba yao ilikuwa ikiteketea na mama yao Amina Okasi alikuwa amejeruhiwa vibaya baada ya kujaribu kuwaokoa watoto wake. Kwa pumzi za mwisho, alinyanyua mkono wake kwa tabu na kusema kwa sauti dhaifu, "Likuta, baba yenu yuko hai, yuko Tanzania, Dar es Salaam. Rafiki yake mzee Ngalula bado yupo hapa Goma, mtafuteni, atawasaidia." Macho ya mama yao yakafumba polepole na uzito wa dunia ukaanguka katika mabega ya Likuta. Alimkumbatia mdogo wake huku machozi yakimtiririka kimya kimya, akijua hakuna muda wa kuombeleza. Walikatisha vichochoro vilivyojaa moshi na vilio usiku kucha hadi wakafika mji wa Rutshuru, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, karibu na mpaka wa Uganda. Walipumzika kwenye mtaa uitwao Nyamilima, ambao waathirika wengi wa machafuko walikuwa wamekimbilia. Walilazimika kusubiri mpaka kupambazuke ndipo waende kwa mzee Ngalula. Asubuhi ilipotimia, wakiwa wamejaa vumbi na moshi, walimfikia mzee Emmanuel Ngalula, rafiki wa zamani wa baba yao. Alikuwa dereva wa malori ya mizigo, akihamisha bidhaa kutoka Dar es Salaam hadi Lubumbashi kwa zaidi ya miaka 20, na alikuwa maarufu kama mtu wa starehe. Alipoona watoto wa rafiki yake wa zamani, moyo wake ulisononeka sana. Likuta kila alipotaka kuongea, alijikuta mdomo wake ukiwa mzito, uchungu ulimzidi. "Matumaini yetu yapo kwa baba," alisema kwa sauti ya kuvunjika. "Tuelekeze alipo tafadhali." Mzee Ngalula alisita, akasema kwa sauti ya kujizuia, "Nimekuelewa, lakini si rahisi kama unavyodhani kumpata Dar es Salaam. Ana familia nyingine na niligombana naye, hataki kuniona kabisa. Anahisi kuwa nilitembea na mama yenu, lakini si kweli. Mimi pia nina familia Dar es Salaam na ninaishi karibu naye. Cha kufanya, Mbemba habaki na familia yangu, wewe tutaongozana wakati narudisha lori Dar es Salaam. Nitamtumia mke wangu akuandalie kuonekana kama mfanyakazi wa ndani. Hapo utapata fursa ya kumwona baba yako na kujielezea mwenyewe." Likuta alinyamaza. Hakuwa tayari kumwacha mdogo wake nyuma, lakini hakuwa tayari pia kupoteza kila fursa ya kumtafuta baba yao.